Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Siriel Mchembe amewataka vijana wanaopitia mafunzo ya jeshi la akiba maarufu kama mgambo kuwa wazalendo kwa kuwa mstari wa mbele kukemea na kuonya katika jamii wale wote ambao wanaitukana serikali na rais bila sababu za msingi. Mkuu huyo wa wilaya amesema hayo wakati wa kufungua mafunzo ya vijana 155 wa mgambo yanayofanyika katika kata ya Sindeni wilayani humo na kueleza kuwa vijana wa jeshi la akiba wanatakiwa kuwa mabalozi wa kulinda nchi na kuwa wazalendo kwa kukemea maovu yaliyopo kwenye jamii inayowazunguka.
Tanzania ikitukanwa, we umetukanwa. We umeapa kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio lazima uwe pale nyuma yake ndio unamlinda. Huko huko uliko unamlinda. Rais akisemwa vibaya au kukawa na namna yoyote ya hujuma inayoendelea ukanyamaza, maana yake umesigina kiapo chako. Taifa lolote linapokosa vijana wazalendo ni rahisi sana kuingia katika machafuko, lakini mnapofundishwa uzalendo mtaipenda nchi yenu kwa moyo wenu wote, kwa akili yenu yote na kwa roho yenu yote, na hii itarahisisha kazi kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Handeni Isaac Moshi amesema bado ipo nafasi kwa vijana wenye sifa kujiunga kwenye mafunzo hayo, kwani wanahitajika zaidi ya vijana 200 ila mpaka sasa waliojitokeza ni vijana 155.
Madhumuni ni kuwafunza vijana kwa ujumla uzalendo wa jinsi ya kulilinda taifa wakati wa amani, wakishirikiana na vyombo vingine vya usalama. Pia ni kuongeza nguvu kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wakati wa vita, na pia kuwa jeshi la akiba la kujitolea, volunteer reserve. Tunahitaji hata wawe 200 kwa sababu ndio nguzo ya wilaya katika masuala ya kusapoti vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika usalama wa wilaya.
Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya amewahakikishia vijana hao wakihitimu mafunzo yao serikali haiwezi kuwaacha na badala yake wajiunge kwenye vikundi kupata mikopo ya halmashauri, ila pia kuangaliziwa utaratibu mzuri wa kuweza kupata nafasi za kwenda JKT.
Halmashauri ya wilaya ya Handeni mjini na Handeni vijijini wataingia mkataba na mshauri wa jeshi la akiba, Memorandum of Understanding. Katika Memorandum of Understanding kutakuwa na adidu rejea ya kuimarisha ulinzi na usalama, na katika hayo tutaangalia ni kwa jinsi gani tutawatumia vijana wetu hawa, tusiwavunje moyo. Wamejitokeza kwa wingi kwa malengo mazuri kabisa. Kikubwa ni waombe tu msitumie nguvu kupita kiasi, na nguvu itumike pale inapohitajika, hata hiyo kidogo.
Wahitimu hao 155, wanaume ni 131 na wanawake ni 24, ambapo idadi ya awali walikuwa 161 ila sita wameondoka kwa sababu mbalimbali. Kutoka hapa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.